Naam, mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, kama tulivyokujuza hapo awali kuwa tutazungumza na baadhi ya wasanii au waimbaji kaswida ambao wapo katika eneo hili, lakini pia kuweza kufahamu mambo kadha wa kadhaa kutoka kwao. Kikubwa vile ambavyo au kile ambacho kimeweza kuwaleta hapa, lakini pia kuweza kufahamu nini ambacho kimewavutia pia kuweza kuja katika maeneo hii, katika maeneo haya. Ninaye hapa Masoud Feruzi, ni mtoro mtoro sana wa interview za Thamarat TV, lakini leo kamera ya Thamarat imemnasa. Masoud, salamu alaikum.
Wa salama barakatuh. Hali yako?
Alhamdulillah. Kwanza hongera sana kuweza kufika hapa.
Wallahi nashukuru.
Unajihisi vipi kuweza kufika katika harusi au katika sherehe ya harusi ya mmoja wa waimbaji kaswida?
Wallahi mimi nimefurahi sana na namshukuru kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumefika salama na hadhara yetu imeenda vizuri na ipo mwishoni mwishoni. Ninachoshukuru kwanza bwana mdogo Ahmad Shauki wewe kuingia katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwake itakuwa milango mizuri ambayo itakuwa imefunguka kutokana kwamba ndoa inanawirisha watu. Kwa hiyo kama ilikuwa riziki yake na imeongezeka na mwingine, basi Mwenyezi Mungu inshallah atafungua zaidi. Lakini kiufupi kwamba tumefurahi, tuko katika furaha ya ndoa ya ndugu yetu Ahmad Shauki.
Hadhara unaionaje hususan katika mahudhurio ya waimbaji au waimbaji kaswida wengi?
Mahudhurio kiukweli ukiangalia watu wengi, kwa sababu leo kuna shughuli nyingi leo za Maulidi. Na unajua kila mtu ana madarasa yake, wengine huku na wengine, watu wengi wamemitika. Kuna leo kuna shughuli Udoe Kariakoo, kuna shughuli Chibuluni, kuna shughuli wapi, ziko nyingi. Kiufupi kwa watu wengi wamekuja, alhamdulillah. Nashukuru. Ahmad mtu wa watu, kwa watu wamemitika, si haba.
Labda nirudi katika upande wa experience. Wewe naamini una experience, upo katika ndoa tayari. Labda kuna raha gani kuwa katika ndoa?
Sheikh, raha ziko nyingi kwenye ndoa. Wewe kama hujaoa Mustafa umefeli sana. Raha ziko nyingi sana kwa sababu kuna muda ambao wewe uko unaweza ukawa unafikiria nitastarehe wapi, itakuwaje kama, lakini sasa hivi yeye Ahmad Shauki atakuwa hana habari hizo. Yeye sasa hivi kinachotokea ni kwamba akijisikia tu kwamba ile hali akiwa na damu ameshiba na nini, basi wala hakuna tabu yote. Umeona? Na ziko nyingi, kuna kupikiwa vitu vizuri vizuri, kuna kufuliwa, viko vitu vingi shekhe. Wewe ngoja uingie, kuna vingine havisemwi shekhe. Havisemwi vingine, sharti uingie kwanza. Kwa hiyo ingia alafu ndo utaona.
Labda ukiwa pia kama una experience, nini ambacho unamshauri akiwa anaingia katika maisha yake mapya?
Nachomshauri mimi Ahmad Shauki kwamba awe makini sana na ndoa yake na asiwe mtu ambaye kusikiza sikiza maneno ya watu nje na asiwe na hasira. Wanawake Mwenyezi Mungu namna alivyowaumba kiukweli hawataki hasira. Ukiwa na hasira huwezi kuishi na mwanamke, utaoa kila siku. Lakini kama atakuwa ana subra, kikubwa ni subra. Subra ndio kubwa.
Na wale ambao hawajaoa lakini pia bado hawajaingia katika ndoa, hususan katika waimbaji kaswida na umri tayari umeruhusu, nini ambacho unawashauri?
Wallahi ninachowashauri wajiandae kwanza na wasiwe watu ambao labda wakurupuka, wasije kama na Shauki watu wakasema ngoja mimi nioe kwa sababu Shauki hawezi jua kwamba ameoa kwa sababu ana mipango gani. So kila mtu mipango yako, mtu mwambie anashughulika hiki na hiki, kwa sababu kikubwa kwanza riziki ipatikane, kwa sababu katika sharti la kuoa lazima umpe chakula, umveshe, malazi. Sasa kama huna hivyo itakuwa tabu. Sasa kimsingi mtu aone, akishajiona kwamba mwili wake uko vizuri, ana tatizo, ana uwezo wa kumvesha, kumlaza na chochote mwanamke anataka, si utajiri, lakini vile vya kawaida tu basi hivyo, alhamdulillah.
Mimi nikushukuru sana pia kwa hilo.
Wallahi shukrani.
Tunapatikana kwa jina la Thamarat TV. Baki nasi, ukihitajika utaitwa.